Wananchi mkoani Mtwara wametakiwa kuacha tabia ya kutembelea hospitali bila sababu maalum, hasa kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya CORONA. Akizungumza na MSJ TV, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara, Lobeki Kisambu, amesema wananchi wa mkoa wa Mtwara wachukue tahadhari, hasa kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya CORONA, na hospitali imepunguza idadi ya ndugu wanaoenda kuwaona wagonjwa na atakayeruhusiwa ni yule mwenye kibali maalum.
Lakini sasa hospitali pia tunapokea watu ambao sio wagonjwa. Namaanisha kwamba ndugu wa wagonjwa, mtu aliyeleta mgonjwa, ndugu wanakuja kusalimia wagonjwa, pamoja na wageni wengine wote wanaokuja hospitali. Tuwe na ile tabia ya kutopenda kutembelea maeneo ya hospitali bila sababu yoyote ya msingi, kwa sababu hospitali ni sehemu ambapo wanaenda watu wagonjwa na watu wanakuja na magonjwa mbalimbali. Mathalani, unakuta mtu anakuja kusalimia mgonjwa, anabeba mtoto mchanga, mtoto mdogo wa mwezi mmoja, miezi miwili, unakuja naye hospitali bila sababu. Pale ni kumhatarishia yule mtoto maisha yake na afya yake. Kwa hiyo tusilete watoto wadogo katika maeneo ya hospitali. Lakini pia na sisi wengine tunapokuja hospitali tumeweka utaratibu, ukifika getini lazima utasafisha mikono yako. Lakini pia tumepunguza ile idadi ya ndugu wa wagonjwa wanaokuja kuona mgonjwa. Kwa ule muda wa kawaida wa asubuhi na ule muda wa jioni, ndugu wasiozidi wawili ndio wanaruhusiwa kumtembelea mgonjwa mmoja. Hao tu basi. Ule muda wa mchana wa kuleta chakula ni ndugu mmoja tu ndiye anayeruhusiwa kuingia na kumletea mgonjwa wake chakula. Hii inasaidia kupunguza ule mrundikano wa watu wanaokuja wodini, kwa sababu hospitali ikishapata mlipuko kama huu, tayari kuna wagonjwa ambao nao tayari ni wagonjwa, kinga zao ziko chini. Kwa hiyo wana nafasi kubwa ya kupata maambukizi haraka ukilinganisha na ile jamii ya kawaida ambayo haiko hospitali. Kwa hiyo wananchi tunaendelea kuwasisitiza kwamba wasije hospitali kwa wingi. Unapoleta mgonjwa hospitali, sisi tutamwangalia yule mgonjwa. Je, huyu mgonjwa analazwa hospitali? Lakini je, kuna sababu ya ndugu kuendelea kukaa hapa hospitali? Sasa tutaangalia kulingana na hali ya yule mgonjwa. Kama mgonjwa hali yake sio nzuri, ina maana yule ndugu atapewa kitambulisho maalum ambao kitamtambulisha yeye kuwepo eneo la hospitali, na atapaswa kwenda kukaa kwenye eneo maalum lililotengwa la kusubiria. Na pale hatapaswa kukusanyika watu wengi. Ndio maana nayo hiyo tuna limit kwamba ni ndugu mmoja tu ndo atakayeruhusiwa kupewa kibali cha kumuuguza mgonjwa. Na pale ni itakapobidi, baada ya kuona yule mgonjwa kweli anastahili kuwepo na ndugu yake maeneo ya hospitali. Lakini wale wengine ambao wagonjwa wanajiweza, mgonjwa akishafika hospitali sisi tutamhudumia. Wewe unaweza kuja kumtembelea jioni au kumtembelea asubuhi, ni pale tu ambapo wewe utahitajika kuja kumtembelea. Lakini ule muda mwingine sisi hatutakuhitaji hospitali. Ikifika muda wa jioni, kama hujapewa kibali maalum cha kukaa eneo la hospitali, basi itakulazimika wewe kwenda nyumbani au kwenda kutafuta sehemu ya kwenda kulala, kwa sababu hospitali haina sehemu ya kulaza ndugu za wagonjwa. Na pia Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa angalizo kwamba haturuhusu kuweka mikusanyiko ya aina yoyote. Kwa hiyo sisi kama hospitali haturuhusu kuwa na mkusanyiko wa aina yoyote. Kwa hiyo hata hawa ndugu wagonjwa haturuhusu kuwakusanya sehemu moja watu wengi. Kwa hiyo tutaangalia yule ambaye ni lazima sana abaki eneo la hospitali, ndipo atapewa kibali maalum cha kukaa hospitali.
Aidha, Kisambu amewataka wazazi wote wenye tabia ya kwenda hospitali na watoto wadogo, huu si muda wake, waache mara moja, kwani wanawaweka kwenye hatari ya kupata maambukizi ya magonjwa mbalimbali.
Kuja na watoto wachanga, wanashinda huko hospitali na watoto wachanga. Hiyo jamani, tunakuwa tunawaweka wale watoto katika mazingira ambayo sio salama. Yule mtoto hajui chochote, sisi tunamweka katika mazingira ambayo ni hatarishi kwa afya yake. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba tuendelee kufuata yale maelekezo ambayo yanaendelea kutolewa kupitia njia mbalimbali. Hata sisi hospitali tunaendelea kutoa matangazo mbalimbali kupitia mfumo wetu wa matangazo kwa jamii, ili waweze kuelewa kwamba nini wanachotakiwa kufanya. Kwa hiyo wananchi wasipanic, Wafuate tu zile taratibu zote ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya pamoja na serikali kwamba nini wanachotakiwa kukifanya. Kila wakifanya wakizingatia kwa 100% yale yote yanayoelekezwa, basi hata nafasi ya kusambaza huu ugonjwa itapungua kwa kiasi kikubwa na tutaweza kudhibiti huu ugonjwa usiingie katika jamii yetu.
Kutoka Mtwara, mimi ni Alice Chilambo wa MSJ TV.